Bana, mambo vipi? Ni Ijumaa nyingine tena bora kabisa, na tunakutana katika chemba ya Lokoma. Chemba ya Lokoma tunapiga story na washikaji ambao kidogo katika game wana impact na watu ni wakubwa. Nikiongea hivi nakumbuka mimi ni Mwafrika na kitu ambacho tunajivunia Waafrika ni mziki ambao unatoka kwetu, yaani mwambao. Yeah. Tunakutana na mshikaji ambaye leo yupo ndani ya chemba, kwa jina kamili anaenda kwa jina la Abubakari Sudi. Yeye Abubakari Sudi aka Prince Amigo. Yeah, tuko naye ametua hapa leo and tutapiga naye story 1 2 3 4 5 6, but what you have to do, comment down there, yani usisahau kucomment, yani comment, like, lakini pia subscribe, kwa sababu bila subscribe yako hatutaweza kupata zaidi ya kwako wewe. Karibu bwana.
Unajua umeni surprise kuliita hilo jina zima Abubakar Sudi. Unajua wachache sana ambao nikienda kwenye interview wanaweza kulitaja hili jina.
Okay.
Sasa sijajua umelifukunywa fukunywa vipi, sababu nishazoea nikifika tuko na Prince Amigo. Unajua ile safi sana.
Okay. Hatari sana.
Yeah.
Kikubwa ni kwamba tulitaka kwanza kujua wewe mwenyewe. Abubakari lilitumika tena katika nyimbo ya I Love You.
I love you. Yeah.
Lakini after there tukasikia sasa Prince Amigo. Why ilichange kutoka Abubakari kuja Prince? Tupe exclusive kabisa ili watu wasikie mashabiki zako.
Bana, wewe jamaa kweli umenifukunywa sana mwanangu, kwa sababu kuijua nyimbo ambayo nimeanza ya kwanza I Love You wachache sana, wengi wanaanzaga hapa nilipoanza kwenye Prince kule ambapo Abubakar wengi unajua hata kuna siku nilipoposti wakasema da, kumbe wewe ndio unaimba hii nyimbo, unajua.
Yeah. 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 Mm. Mm.
Kwa hiyo Abubakari wakati namaliza kidato cha nne nilikuwa tayari niko kwenye mifumo, yaani nilianza game toka niko shule, nikaa nakuzwa kwa sababu mimi nimeishi kwenye mirija ya sanaa, unajua, yani ngoma, kuigiza, acrobatics hizi, sababu mpaka nikaja kuwa mwalimu wa acrobatic ambayo ni chuo cha Splendid pale Theatre Group.
Mm. Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Mm. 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 Mm.
Abubakari ikawa ni jina ambalo nimetoka nalo shule nilosoma ilikuwa ni Al Haramain Secondary School.
Mm.
Namaliza shule nakutana na mwalimu ambaye ndio Ramadhani Listoni Penda Penda, ananipeleka chuoni pale Splendid.
Mm. Mm. Mm.
Nikaa naishi na ile Abubakari.
Mm.
Amigo lilikuwa linaitwa wakati nikipanda stage, lakini watu wakawa wamelizoea Abubakari, Abubakari.
Mm. Mhm. Mhm.
Unajua Abubakari ni jina zuri sana.
Mhm. Mhm.
Sasa katika harakati za kuperform kwenye majukwaa live live, The East African Melody ndio wakaja wakaniona.
Mm.
Kwa kipindi hiko nakumbuka ilikuwa kuna sehemu moja inaitwa Kimako Ilala pale.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa tuna perform, nilikuwa mimi, meneja Chambuso ambaye ni meneja yake na Aslay, wote tulikuwa chuo kimoja.
Mm. Ndio.
Tulikuwa tuna nyimbo yetu moja inaitwa Buzi.
Mhm.
Tulikuwa tunaipiga kwenye asili lakini kwenye njia ya mduara ya kipwani.
Mhm. Mhm.
Sasa kuna jamaa mmoja ni kakaangu familia yani, anaitwa Abdalla Ngonda.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anapiga drums pamoja na tumba na bass guitar pale The East African Melody.
Ndio.
Wakati anapita akatuona tunapiga, kwa sababu mdogo wake ndo mpiga ngoma mkubwa anaitwa Nasoro Ndila.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Akashuka, kushuka kana anatusikiliza, akasikiliza, akasikiliza, akasikiliza. Tulipomaliza kuimba tunaenda backstage tunawapisha wacheza ngoma. Akaniuliza, akaniambia, Amigo, una shida gani mdogo wangu? Nikamwambia, kwa nini?
Mm.
Mbona una uwezo wa kuimba mziki wa taarabu?
Mm.
Nikamwambia, sisi sijawahi kufikiria, na usikiliza na wasikiza kina Misambano, kina marehemu Issa Matona, kina Mzee Yusuf, nasikiza kina marehemu Marikopa, lakini sijakuwa ile interested sana.
Mm. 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 Mm.
Mimi niko sana huko kwenye asili, mambo ya dance na bongo flavor kipindi hiko, unajua.
Mm. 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 Mhm.
Ah, bwana unaweza bwana, hebu kesho Jumatatu, no, Jumanne niambia njoo mazoezini.
Mm. Mm.
Ah, sawa. Nafika pale mazoezini na hiyo. Unaitwa nani? Abubakar Sudi. Mashallah, una jina zuri.
Mm.
Unakopi gani unaweza kuimba? Unajua umekutana pale na watu wakubwa kina Mwanawali, kina Biafua, sijui kina Mwanaidi Shabani, kina Rukia Ramadhani, kina Sabaha enzi hizo, unajua Watu wakubwa wakubwa ni kina marehemu Haji Mohamed, kina Lamania mwenyewe mkubwa mwenye bendi yake marehemu Mzee Mahmud Al Alawi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Najiuliza hapa mimi, yani natetemeka, unajua nilikuwa mdogo, si mdogo najua.
Mm. Mhm.
Alafu sifanani na sehemu nilokwenda.
Mhm. Kweli kabisa.
Nakutana ma icon, ma legendary, yani ambao mimi wazazi wangu ndio walikuwa wanakwenda kuwatazama live.
Mhm. Mwanangu. Sure, sure.
Mimi sijui kama nimezaliwa, yani mimi kabla sijazaliwa ndo nakuja nakuja na waona wazazi wangu wanawaangalia, nakuta kanda zao, nakuta CDs, wanakwenda kwenye mashows ma Starlight, sio wanakwenda wapi, you see.
Mm. Mm.
Leo nakutana nao mimi ambao nauliza naimba nini, basi nikasema nitaimba Mazoea na Tabu. Utaweza kweli wewe mwimba Bongo Flava unaonekana?
Kweli nikapambana, baada ya Pendo nikaja kupewa nyimbo ile I Love You, lakini hapo hapo wale hawakulijua ile Amigo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ndio maana hata ilipotoka title pale ikatoka Abubakar Sudi.
Mm. Sure. Sure.
Ile ilikuwa pale.
Mm.
Prince ilikuja baada ya mimi kuingia Jahazi Modern Taarab.
Mm. Kabla tujafika huko, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwanza. Kabla tujafika huko, nikurudishe nyuma kidogo.
Una rewind.
Umesema ni mwalimu wa sanaa, lakini pia ni mwanasanaa ambaye umebase katika vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Tunajua ipo First Class Modern Taarab, lakini pia iko Vipaji, vyote hivi ni vitu vyako ambavyo pia unavisimamia, si ndio?
Yeah. Yeah.
So nilitaka kuuliza kwanza, katika taarab kuna ile mwambao ambayo ilikuwa ya kwanza modern ya old, lakini pia kuna hii mpya.
Audio. Audio. Yeah.
Katika ya zamani tulikuwa tunaona katika stage watu wakiperform zaidi ya watu 15 kupiga tumba, kupiga nini, kupiga nini.
Yeah. Yeah.
Kwa nini ulipoingia katika soko lako, kwa nini hukurudi kule? Au bado naona old haikuwa na ladha, lakini pia umetoka kusema sasa hivi ulikuwa unaziheshimu zile za old. Kwa nini ukaja kwenye huku ambao wanapiga vitu vichache, maybe keyboard mbili, bass guitar and solo guitar peke yake?
Yeah.
Kwa nini ukaona huku panafaa zaidi kuliko upande ule ambao walikuwa wanafanya wazee wetu? Maana ndio taarabu ambayo ilihiti na kuwatambulisha nini?
Unajua sisi tumekuta watu wamefanya vitu na unatakiwa uende na ule wakati ambao wamefanya watu ambao umewakuta.
Mm. Mm. Ndio.
Wakati inafanyika old,
Mm.
bendi ya kwanza kuja kutengeneza mfumo wa modern ni the East African Melody, lakini modern ambao walitengeneza wao ilikuwa ni tofauti na hii modern ambayo ilivyokuja Zanzibar Stars ikaja kutengeneza modern yao ambayo ile akina Mzee Yusuf ile, akina Khadija Kopa, akina Othman Sudi, akina Zuhura Shaban, si akina sijui BC Haba, ile wale ndio walikuja kubadilisha mfumo wa kutoka kwenye, yani wakasema sasa tuingie kwenye kibiashara zaidi.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa wakabadilisha kutoka kwenye old wakaleta kwenye modern.
Mhm.
Hii modern imekuja kupitia Zanzibar Stars na the East African Melody, ndio alileta modern.
Mm. Mm.
Baada ya kufanya vile ikaona imechukua nafasi, ikaonekana hii ni biashara.
Mm. Mm.
Kwa sasa kila kizazi kilichokuwa kinakuja kikaa kinakuja na mfumo ule ule wa modern, kwa sababu tunawaangalia hawa wazee wetu ambao wamekuja kuifanya modern, wametoka kwenye old wamekuja kuifanya modern.
Mm. Okay. Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa sisi sasa tunafata mifumo ya wale.
Mhm. Mhm.
Kwa mimi kama mimi kijana siwezi kuifanya tena old, labda nitakopi
Mhm. Mm.
labda kwenye live watu wataomba, tunaomba kauli natoa mazoea na tabu au kasha langu au nyimbo fulani tutaipiga, lakini hatuwezi kufanya kama walivyokuwa wakifanya wao wazee wetu.
Mm. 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 Ukifanya wao. Sure.
Miziki walikuwa wakifanya wao inaishi mpaka na vitukuu na vijukuu vitakuja kusikiliza.
Mm. Mm.
Mziki mkubwa sana walikuwa wakiufanya ambao tunajaribu kutaka kukopi, lakini hatuwezi kufanya kama wale, ile original ya kwao.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tulichoamua sisi vijana tustiki hapa kwenye modern.
Mhm. Mm.
Ndio maana naona kuna modern na Thabiti Abduli akaja na mfumo wa Tara Dance.
Mm.
Kwa kila mtu sasa akawa na changamoto zake za kufanya ili mradi biashara.
Anafanya vitu vyake. Mm. Iende.
Kwa hiyo kwa sisi kusema tufanye old, labda mimi nitoke hapa niseme naenda Zanzibar nikutane na wale Nadi Ikhwan Swafa, labda Malindi, nikutane nao nikae nao chini, wale ndio wani.
Mm. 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 Mm.
Siwezi kusema eti hii timu uliokuwa nao labda first class modern taarab hawawezi kufanya modern.
Mm. Mm.
Na asikuongopee mtu ndani old hawawezi kufanya. Old wanaweza kufanya wenyewe Zanzibar.
Mm.
Na watu wa Mombasa kina Marehemu Juma Balo ndio walikuwa na uwezo, na hata Tanga kwa kina Bi Mwanaela ndio walikuwa na uwezo wa kufanya hizo.
Okay. Mm.
So this time sisi hata tuseme tufanye uwezi. So tumestiki hapa kwenye biashara ya modern.
Sawa.
Kwa hiyo kule kwenye old sipawezi binafsi, siwezi kuzungumza ule uongo, lakini nitafanya copy, lakini siwezi kufikia alivyofanya Profesa Mohamed Ilyasa au Abdalla Isa alivyoimba kauli natoa, au sijui alivyoimba yao marehemu Issa Matona, tuseme alivyoimba sio labda nini nyimbo ya nyuki au nini, kaimba kama vile copy, sitoweza.
Mm. Yeah, okay. Okay. Mm. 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 Kweli.
Kwa anabaki kuwa marehemu Issa Matona, anabaki kuwa Profesa Mohamed Ilyasa, Amigo anabaki kuwa mimi Amigo wa modern wa kizazi hiki.
Mm. Mm.
Kule ni wale wazee wetu wametupa baraka watoto, na tunashukuru hata kwenye show zetu watu tunawaalika, wanapata nafasi ya kuja kutupa elimu na wana perform, na washabiki wao bado wapo hai na wanawapenda mpaka kesho.
Mm. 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 Kweli kabisa.
Kwa ule mziki utaendelea kuishi mpaka, yani utaishi na utaishi na utaendelea kuishi.
Mm.
Huu wa kwetu ndio hivi tunapambana nao.
Sure.
Unajua, yani ni mziki ambao tunajaribu Kuhakikisha tunaupigania uende, uwe na historia nao, usimame, ukae, uwe na heshima kama old.
Mm. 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 Mm.
Bado hatujafikia zile level za old is gold.
Mm.
Serious. Yani hatujafikia ile level ya old is gold. Muziki ambao unaishi mpaka kesho na mashiko na una mashiko na mashiko. Unaweza kukaa hapa na mama yako, baba yako, mkweo, watoto, mkausikiliza hata mkautazama pia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sisi wacha tubaki kwenye modern ambako ndo kwenye biashara yetu. Old tutafanya copy, lakini huko tutawaacha wenyewe waendelee kufanya, sisi tutabaki hapa tulipokuwepo.
Mm. Ndio. Unadhani ubora wako katika kufahamu mziki wa taarab ndio umekufanya kuwa Prince? Sasa turudi katika jina la Prince. Huu Prince kwa sababu pia hapo mbele tulisikia tena ukiitwa mfalme, eh?
Wow.
Tukafika ukaitwa mfalme, lakini tena tumerudi tena tumesikia Prince. Sasa sijaelewa hichi. Kwanza kwa nini wakakupatia jina la Prince?
Prince ni mwenyewe mfalme Mzee Yusuf.
Ndio. Ndio.
Wakati natoka the East African Melody na sajiliwa Jahazi Modern Taarab.
Mm.
Unajua in royal family mfalme kuna mtoto.
Mm. Mhm. Mhm.
Sawa, na kuna princess wale.
Mhm. Mm.
So mimi naingia kwenye bendi, mzee ananitambulisha from now on rasmi kabisa, official, this is Prince Amigo, naomba wote mtambue kwamba huyu ndiyo mtoto wa mfalme.
Mm. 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 Mm.
Means yes, ndo mfalme, mtoto wake si ndo mimi ambaye ndo, yani tuseme ndo kwenye kizazi chake cha muziki cha ufalme, mimi ndo mfalme.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo Prince imetokana kwa sababu ni babangu ni mfalme Mzee Yusuf kwenye muziki.
Mm. Mm. Mm.
Na pale pale pia kulikuwa kuna Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema Habiba, alikuwa anaitwa Princess Habiba kwa sababu alikuwa ni mtoto wa Malkia Leila Rashid ambaye ni mke wa Mzee Yusuf.
Mm. Mm. Mhm.
So hii Prince imekuja kwa sababu ya mzee mwenye mfalme.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. So another question pia. Unadhani katika kufikia katika ufalme, maana ulishafika katika ufalme, lakini tulipomwona mzee amerejea katika mziki ukakimbia.
Yeah.
Ukakimbia katika mziki na kurudi tena kuitwa Prince. Je, ulidhani kwamba kukimbia kwenda kuanzisha empire yako ilikuwa ni muhimu? Au pia, maana sijawahi kushuhudia mfalme akirejea kushikilia kiti, lakini kwa mzee Yusuf tumeshuhudia hichi kitu. Je, ulidhani kwamba hakukutendea haki ndio chanzo cha kwenda wewe kuanzisha empire yako? Au kilitokea nini mpaka ikafikia hatua ya wewe kuona hapafai tena?
Mimi mzee alivyoacha mziki na kuingia kwenye upande wa pili kwenye kumrudia Mungu,
Mm.
alituacha sisi, tukawa tunaendelea, lakini baadaye ikaja ikavunjika.
Mm. Mm.
Sasa nikaona mimi na uwezo, mimi mwalimu, mimi na kila kitu kwenye muziki wangu, najimudu, najiweza, hapa nifanyeje?
Mm. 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 Mhm.
Nikaa napiga show zangu za kawaida Mombasa, naenda Nairobi, naenda wapi, mikoa mikoa.
Mm.
Nikaona hapana, mimi kuna watu nyuma yangu wanahitaji riski, na hisi kama wanasikia kilio chao, nitafanyaje?
Mm. Mhm.
Na kweli nikiangalia najikuta kweli kuna watu wananililia mimi, wananiambia bro, inakuwaje, mbona sasa sisi tunakufa njaa, you see?
Mm. Mm. Mm.
Nikaona haiwezekani, mimi kumbe na uwezo wa kufanya. Mimi nikakaa chini na mke wangu nikamwambia mama mtu, 1 2 3 4, mimi mbona inawezekana, tunafanyaje?
Mm. Mm.
Kidogo mke wangu mjasiriamali, tunafanyaje?
Mm.
Mimi nataka kuanzisha bendi yangu, nisaidie hiki kizazi ambacho nakisikia kila siku kinalia, mimi kuanzisha bendi, utusaidie, nakisikia kuna watu.
Mm. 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 Mm.
You see? Mke wangu ananiambia utaweza, afu wewe unajua akili zako, unajua mke wangu mimi tunaishi kama marafiki, washikaji sana.
Mm. Mm. Mm.
Akamwambia akili zako mimi nazijua, wewe mtu wenyewe uchelewe kupanic, alafu ni mtu wa hasira, utakuja kugombana na watu, hebu stick hapo hapo, fanya collab zako.
Mm. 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 Mm.
Nikaona kama ananiambia kweli, lakini bado nikaa nasikia kilio cha kina Fadhila Mnoga na wasikia kina Isha Masanja wananililia kwenye masikio, unajua.
Mm. Mm.
Nikamwambia mke wangu hapana, lakini poa, ngoja. Nikaandaa project.
Mm.
Ndani ya ile project niliyoandaa nilibahatika kufanya nyimbo moja na collaboration mimi na mama yangu Khadija Kopa, inaitwa Mama Hiari.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Wakati sasa nafanya nyimbo ya peke yangu ambayo ndio inaitwa Acheni Porojo,
Mm.
wakati ule nikamuita Fadhila Mnoga, nakumbuka Mwasiti Kitoronto, Rahma Machupa, Mariam Kasola, sikumbuki na nani mwingine, kidogo muda sana, pita miaka 5 nyuma huko.
Mm.
Wakati natengeneza ile nyimbo, tulivyoingia studio,
Mm.
namaliza kurekodi, nimekaa nje na Enrico Soundcrafters.
Mm.
Enrico ananiambia, umeanzisha bendi yako?
Mm.
Nikamwambia hamna, hii ni Zingzong, yani nafanya mwenyewe.
Mhm.
Akaniambia no, usikubali, isiingie kwenye Zingzong.
Mm.
Anzisha bendi hapa hapo ulipo. Unahitaji nini? Nikamwambia vyombo. Sitaki kuazima, nataka vya kwangu. Akaniambia anza kuazima vyombo.
Mhm.
Niko tayari hata kukupa hata spika mbili hivi, tafuta mavingine nini, tap tap hivyo hivyo, azima, anzisha bendi yako.
Mm.
Hebu unaweza. Alafu mzee hayupo, wewe game ni ya kwako. Unajua kila mtu alikuwa ananiambia hivyo.
Mm.
Yaani kila mtu sana ni encourage kwa namna hiyo. Unaweza, unaweza, mbona hivyo? Unajua ile. Mimi nikakaa nirudi tena kwa mke wangu. Unajua mimi mke wangu ndo mshikaji, rafiki, mshauri. Wewe mtu, mama mtu, 1 2 3 4. Mbona ushauri unakuja hivi? Akaambia sasa sikiza baba. Tulia basi. Tunafanyaje? Nikamwambia tuanze kuazima vyombo.
Mhm.
Huku tunajitafuta ile rotation ya mzunguko wake wa pesa.
Mm.
Basi mimi nikamwita bosi wangu mmoja Saidi Safi, nikamwita Haji Mabovu, Kida Mauda, Asad Mwinyi, Musa Runi. Nikakaa na hiyo cabinet na mke wangu akapembeni. Tukapiga piga story, akamwambia utaweza, nitaweza.
Mm.
Tunatoaje jina? Nikamwambia jina ninalo tayari. Jina gani? Nikamwambia First Class Modern Taarab, daraja la kwanza.
Mhm.
Unajua daraja la kwanza kwa sababu najijua nyota yangu ilivyo.
Mm.
So baada ya hapo nachokumbuka nilivyokwenda ndo ikaja kuwa bendi bora na ndo yenye nyimbo mpaka sasa zenye mashiko na ndo zinapigwa mpaka sasa kwenye maredio na ma TV.
Kweli kabisa. Ndio.
Kurudi kwa mzee baada ya kusema narudi mjini, mzee aliwataka vijana wake wote wamsupport katika ile show.
Mm. Mm. Mm.
Alivyorudi, unajua mimi na kitu fulani kuthamini mtu alionifanya niwe, si kwa 100% kwamba ni yeye, naamini ni Mungu na washabiki na yeye akiwemo, lakini kutokana na nguvu na pesa aliyotumia, muda wake, nikasema na haki ya kumrudishia kiti chake cha ufalme, kwa sababu kipindi hiko kila mtu anajiita mfalme baada ya mzee kuondoka kwenye game, lakini uhalisia zaidi watu wanasema mfalme ni Amigo, sababu ndo kachiwa kiti na yule mfalme tunayemjua.
Mm. Mhm. Mm. Ndio. Mm. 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 Mhm. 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 Mm.
Lakini sikutaka kukomaa sana lile jina.
Mm.
Alivyorudi mzee, tulivyompokea tunafanya ile show kweli, nikamfutia kiti, nikamwambia kaa mzee, kiroho sayona, tuendelee na maisha mengine.
Mm.
Baada ya pale show ile mimi nikarudi na bendi yangu nikaa naendelea. Baada hapo sasa washabiki wakaona hapana, huyu mbona bado mfalme, tumpe nani?
Mm.
Kaa basi ile nikashangaa tu, wewe ndo mfalme wetu wa burudani, mfalme wa burudani.
Mm.
Kwa hiyo sasa bado watu wanahitaji kuniita mfalme. Kwa hiyo akasema sasa wewe hatutaki kuitwa mfalme, sio muziki, sio nini, wewe ni mfalme wa burudani, the king of entertainment, wewe hapo. Kwa hiyo sasa mimi sasa nimestick kuwa mfalme wa burudani.
Sawa.
Kwa hiyo ufalme ni mfalme mwenyewe ni mzee Yusuf, na ni halali yake kwa sababu amefanya makubwa sana kwenye game, unajua ndio mtu ambaye alikuja kuleta changamoto na watu wengine tukapata riski, ndio mtu ambaye alileta hadhi na heshima kwa wanamuziki wengi wa taarabu.
Mhm. Mm. Ndio.
Naamini yeye ndio chachu ya wanamuziki wengi kupata heshima na kuonekana na bendi nyingi kuwaheshimika mpaka naamini muda huu.
Mm.
So apewe tu heshima yake. Mimi mpaka mimi kama mimi nasema yeye ndio mfalme wa muziki wa taarabu.
Okay.
Akija kuretire basi atatafutwa mfalme mwingine, watu watamvesha taji, lakini mimi sitaji tena ufalme. Mimi nitastick kwenye uprince wangu na ufalme wa burudani, ila nina mtoto ndo naamini yeye ndo atakuja labda kuwa mfalme wa muziki wa taarabu, lakini mimi sihitaji ufalme wote zaidi ya ufalme wangu wa burudani.
Mhm. Mm. Okay. Okay.
Mimi kuburudisha watu tu ndo ufalme wangu, ndo raha.
Okay. Okay. Kwa hiyo umejivua huku kwengine.
Huko sipo ya.
Na haraka haraka pia umelelewa katika mikono ya bendi tofauti tofauti ambazo zina majina ya usafiri ambao unatembea majini.
Yeah.
Kwa nini wewe wakati ukianzisha bendi yako ukaipeleka kwa first class, si kama jahazi, si kama mtumbwi, si kama nini? Kwa nini hukubaki huko ambapo ulipokulia? Kwa nini umetoka baharini na kuja katika ndege na vitu vingine?
Unajua mimi mtoto wa Kizaramo, ni Mzaramo, alafu kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Nimebarikiwa kuondoa uchafu wa akili.
Mm.
Unajua yaani kwamba wazazi wangu kiviki kivyovyote walifanikiwa kunifanya na mimi kidogo nionekane nimesoma.
Mm. Mm. Mm.
Wakati nafikiria kuanzisha bendi sikuwaza kufikiria jina lolote la Kiswahili.
Mm.
Niliwaza nitafika vipi na itapokelewa vipi out of Tanzania.
Mm. Mm.
Sikufikiria kwanza nchini kwangu, nilikuwa na target kule, sababu ndio target ya mwisho ya mzee Yusuf mpaka alifikia hatua alikuwa anataka kufanya ngoma iende Trace Music, kwa sababu Wasaudi wale walimwambia fanya nyimbo aina fulani ili taarabu ipigwe, lakini ndo bahati mbaya ndo akaja kaingia huko.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi pia nikaa nimeyavaa yale, sababu mimi mzee nilikuwa mtu wa karibu, tunakaa sana, ananipa vitu vingi sana kuliko msanii yoyote unayemjua wewe.
Mm. Ndio. Ndio.
Naamini hata sio kama mkeo alikuwa anamwambia vitu vingi vya muziki, lakini mimi nilikuwa nakaa naye sababu alinichukulia mtu kama mwanae kweli, unajua.
Mm. Mm.
Na nilikuwa msiri mkubwa sana, sidhani vyote alivyoniambia ni sidhani hata kimoja kama alishawahi kusikia kwamba Amigo kazungumza hivi.
Mm.
Vitu vingi nilikuwa nakaa naongea na mzee vya ndani sana, vya kikubwa sana ambavyo mimi tofauti na umri wangu alikuwa ananiambia. Vya kimziki, fanya pita hapa, fanya hiki, fanya hivi, muziki utakiwa ujue hiki, ujue.
Mm.
Ndio maana mimi naringa kwa sababu ninajua, nimefundishwa na watu, najua jinsi unatakiwa uimbe, uimbie wapi, ufanye nini ili uimbe usikike.
Mm. Mm. Mm.
Unajua, ndio maana mpaka leo hii nimepewa jina Tanzanite Voice, wengine wamenipa jina V8 Sound kwa sababu ninafuatisha vile ambavyo nimefundishwa.
Mm. Mm. Mm.
Sikuwahi kudharau hata kimoja.
Sawa sawa.
Kuanzia kula, jinsi ya kujimaintain, vyakula gani hivi, labda kitu fulani, unywaji hivi, labda vinakata sauti, labda hivi.
Mm.
So jina First Class Modern Taarab nilitarget kule, na namshukuru Mwenyezi Mungu, ndani ya mwaka mmoja ikawa vu.
Mm. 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 Ikang'aa. Sure.
Hata ndugu zangu waliokuwepo Marekani, Uingereza, waliokuwepo India, waliokuwepo, unajua Tanzania kubwa sana katika hii dunia, Watanzania wapo kila sehemu, wakaipokea vizuri sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ikawa pia hata ina impact kubwa katika mitandao, First Class Modern Taarab.
Mm. Mm. Sure. Sure.
Kwa hiyo ikawa ina nguvu, yani kwamba mtoto.
Sure.
Kwa hiyo imekuja kuleta mabadiliko mengi. Kwa hiyo na mimi nataka niwe mmoja katika historia ya muziki huu wa taarabu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kwamba isiwe labda ni mimi tu, hata lile jina la bendi yangu lilete story pia.
Mm.
Na hata wale ambao wanafanya kazi kwangu watengeneze story. Kwa kupitia jina lile la First Class Modern Taarab
Mm.
limetengeneza watu wengine. Kuna bendi hapa kati ilitaka kuanzishwa, si ilitaka kuitwaje, na wao walitaka kuniiga mimi kwenye huku huku no no yes yes, lakini wakaona hapana, ngoja tuite Kiswahili, huyu mtoto huyu hatujui alimaanisha nini, aliwaza nini.
Mm.
Kwa hiyo iko hivyo, target yangu ilikuwa ni dunia, sio kijiji.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Turejee nyuma kidogo katika Novemba 6, 2020 katika kipindi kimoja East Africa, ulizungumza kwamba kuna changamoto ambayo ilikukuta kuambiwa kwamba ulikuwa unatumia mziki wa mkeo, aliyekuwa mkeo, sijui niite ni mkeo, na ukauponda, ulikuwa sema ni mziki wa kigodoro, lakini at the same time pia ikasemekana kwamba wakati mzee amerudi, yeye huyu bidada alikuwa ndiye mweka hazina katika hiyo bendi nyingine. Na sikuelewa hili, nilitaka ulijibu kwa usahihi zaidi. Haikukuchanganya hii mojawapo ya kufanya kwamba wewe umeamua kuendelea na first class, lakini huku alikuwa mkeo akawa yupo katika bendi nyingine?
Unajua kuna kazi na kuna mapenzi.
Mm.
Mke wangu ana sound ya kwake ni ya Rusha Roho.
Mm. Mm.
Sawa? Mimi nina sound ya bendi.
Mm.
Unajua cha kwangu ndo cha mke wangu.
Ndio.
Cha mke wangu ni cha kwangu.
Mm.
Ushanifahamu sijui? Kwa chochote mimi mtu akisema vyovyote, unatumia cha mkeo unamwambia sawa.
Ndio. Mm.
Si nikisema unatumia cha mwanamke wako si cha wara, hapo kidogo sitakuwa.
Mm. Mm.
Lakini ukiniambia unatumia cha mkeo, ina maana ni halali yangu.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi jua ndani ya nyumba, siri tunajua sisi mimi na yeye.
Mm. Kweli kabisa.
Labda ni mimi vya kwangu nimempa tu mke wangu, yani mimi nikae nyuma ili mradi naogopa kurogwa, maana sisi tunarogana hatari.
Mm. Okay. Mm.
Sisi kwa kupigana mandumba, mtu akishakuona tu ume move step one, anaona huyu ngoja twende.
Mm. Mm. Mm.
Anakwendea na Makirwa na Mapangani, kama anakwenda Sumbawanga anaenda Kolelo huko kwa kina Kitale, anajua mwenyewe.
Mm. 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 Watu wa mambo ya asili sana.
Unajua, huwezi kujua.
Ah.
Mimi ukiniambia la mke wangu, she na respond faster.
Mm.
Si mke wangu.
Mm. Mm.
Sasa tu unaniambia nini?
Mm.
Na hata mke wangu, kwa sababu ilifika tu hata mke wangu mwenyewe akaniambia, wewe unamtumia sana mumeo.
Mm.
Akambia, nasema kumbe mume wangu. Mimi nikajua nasema nina hawara nje au bwana wangu, kumbe mume wangu.
Mm. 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 Mm.
Sawa. Kwa hiyo kuna kazi na kuna mapenzi vivyo na mipaka.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa tunamwambia unafanya kazi na maadui zangu.
Mm. Mm.
Kusema adui zangu kwamba tuna chuki ama ni vipi na vipi na vipi, kibiashara ni maadui.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo una support kule na watu wote washajua wewe ndio supporter mkubwa kule na ndio mweka hazina.
Mm. Mhm. Mhm.
What about me mama?
Mm.
Watu watanichukuliaje? Mimi mwendawazimu, mwehu, chizi, nashindwa kucontrol, ina maana wewe ndio uko juu kuliko mimi.
Mm. Mm. Mm.
Basi wewe vaa suruali, mimi nivae dera.
Mhm. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo end of the game maisha yanakwenda, mtu anajitambua.
Mhm. Mm.
Hapa kumbe namkosea mume wangu, hapa kumbe namkosea mume wangu, hapa namkosea mume wangu.
Mm. Mm.
Nikamwambia fanya, lakini so ile open kabisa.
Mm.
Mimi najua na wewe unatia hela, unahitaji kuingiza hela.
Mm. Mm.
Okay, lakini sasa sio isiwe tena ile vuu tena mpaka watumie silaha kwa wewe kuniumiza mimi.
Mm.
Hichi kitu sihitaji.
Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu haikuniathiri kihivyo kwa sababu ni mke wangu nalala naye.
Mm.
Kwa maana kama ni mke wangu na hata waona wao wa dunia ni wake zangu.
Mm. Sure.
Kama anawasimamia mke wangu, na maana mke wangu akiwasimamia hawa Ndio wake zangu sasa nitagombana na wake zangu mpaka
Mm. Ngoja nimalize na haya maswali ya chap chap. Je, tunaweza tukasubiria au kufikiria kwamba inaweza ikatokea nafasi yoyote ya wewe kufanya tena kazi hata ya kushirikiana na mzee?
ikitokea tunafanya.
Sawa.
Yaani ikitokea tunafanya, mbona fresh. Yule mimi baba yangu. Yaani kibiashara maadui, huwezi kuwa marafiki never.
Okay.
Wewe huwezi kuwa Empire Lokoma ikawa marafiki na mfano wao Kiki TV wanasema. Huwezi kuwa marafiki wakati wote mna deals na kitu kimoja ambacho kila mtu anahitaji kutengeneza content ya kitu fulani kifike. Habari hii wewe ukampea habari mwenzetu ukampigia simu baba, lazima wewe ndio wa kwanza kuattend ile eneo, uchukue wewe kupeleka mtandaoni, you see? Kwa hiyo lazima tuwe maadui kibiashara, ila marafiki tukikutana.
Kweli.
Yaani hatutaki kutengeneza zile chuki za kibinadamu, tutengeneze chuki za kibiashara. Kwa nini huyu? Na mbona bado amerudi na bado mbona ana nafasi? Mbona watu ina maana mimi walikuwa wananiona wakati huyu hayupo. Mbona karudi mimi sioni? Hapana, wacha nipambane. Kwa lazima tuwe maadui ya kibiashara ili tuweze kufanya. Na kila mmoja ana kizazi chake ili kiweze kuishi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi ni maadui ya kibiashara, lakini likija swala kwamba Amigo na mzee kaeni hapa fanyeni kitu. Era hii. Mimi siwezi kuacha kufanya kazi na mwamba yule pale. Safi tu tunafanya afu goma linatambaa. Na naamini si itakuwaje. Sidhani kama wengine wataimba.
Litakufanyika.
Sidhani kama wanamuziki wengine wa taarabu wa kiume watafikiria kuimba.
Ndio. Pia hapo hapo kuna picha na matukio yanaonekana ukiwa karibu sana na Mkubwa Fella, hata juzi kwenye birthday ambayo ulikuwepo pia kwa Mkubwa Fella. Je, tutegemee nini wewe na Mkubwa Fella, au kuna namna yoyote ambayo utakuwa chini ya Mkubwa Fella? Au hebu tuambie nini ambacho kinaendelea kati yenu wawili?
Mmoja kati ya waalimu ama wakufunzi ama waasisi na watoto ambao walipewa baraka na Fella ya kuja kuwasikiliza watoto kama kina Aslay, kina Maromboso, kina Beka, kina Enoki, kina Getu wale, kina na wengine wengine walikuwa pale. Nadhani mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa wakubwa wa pale. Kwa hiyo mimi Mkubwa na wanawe ni moja ya historia ya pale. Nilikuwa mmoja wa kizazi cha Mkubwa. Japo sio nilikuwa mfanyakazi, lakini nilikuwa mmoja wa washauri, wasikilizaji, watu wa mawazo. Kipindi hiko yani haijulikani kama ile ya moto itakuwa ya moto.
Ndio.
Walikuwa wanafanya tu ile, msikilize huyu hapa anaimbaje? Basi mimi namsikiliza, huyu anafaa kuimba muziki wa aina hii. Nilikuwa mmoja wa watu wao pale. Kwa hiyo mimi Mkubwa Fella ni kaka baba. Kaka baba, yani mimi namuita kaka baba. Kwa hiyo amesimama kwenye sehemu nyingi na hata kampeni zake zote. Mimi yani msanii wa kwanza lazima mimi nipigiwe simu. Amigo mwanangu, haya baba naingia vitani, baba Kilungule nakuhitaji huku baba. Kwa hiyo lazima nipigiwe simu. Ni mmoja wa watu ambao niko karibu nao. Tuseme napata miaka mingapi? Kama 10 na hivi, 10 na kitu kama 17, 10 na ngapi, 18. Mimi Fella niko naye karibu. Ni baba kaka. Mtu mmoja hivi fresh sana, akikwambia kitu, Amigo bwana unajua yani kama siara, lakini kumbe anakuongoza. Kwa hiyo ni rafiki yangu, ndugu yangu, baba yangu, mshikaji na kiongozi wangu pia, japo ni kata ya Kilungule, mheshimiwa diwani. Ni rafiki, ni mtu wa karibu sana na mimi. Sana sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mambo mengi ananishirikisha yani, mengi mengi mengi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Yeah, hili ni la mwisho sasa. Mashabiki zako wana kiu kubwa, wanatazamia kama moja ya vijana ambao mlifanya vizuri na wanafanya vizuri katika muziki wa modern taarab, na pia ni kati ya vijana ambao wamefanikiwa vizuri katika muziki huu wa taarab.
Yeah.
Walipoona nani mfalme Mzee Yusuf mwenyewe amerejea katika game, wakajua kabisa competition ataenda kukutana nayo na wewe ni kubwa, na watu wana kiu, wanahitaji kujua sasa hivi. Wengi wameniambia pale kwamba wanahitaji kujua, je, tusubiri EP, tusubiri album au tusubiri nini? Maana watu wamekaa kwa muda mrefu wakikusikilizia.
Wasubiri album.
Okay.
Sababu tayari nyimbo moja ishatengenezwa inaitwa Lipi Jema ya msichana. Na kuna nyimbo nyingine, alafu kuna zangu mbili. Kuna nyimbo kama 6 album. Mimi siachii EP, mimi naachia album. Unajua taarabu album nyimbo 6. Kwa hiyo nikisema EP nitakuwa naongopa. Naachia album. Sababu ndio mfumo ambao tulilelewa nao. Sisi hatuna EP, sisi tuna album tu nyimbo 6 unapeleka sokoni. The East African Melody pekee ndio alikuwa na mfumo wa nyimbo 4. Wale nyimbo, lakini ilipokuja huku Zanzibar Stars, Sitoti, The East African Melody, Modern, no sorry, nani Zanzibar Stars, Jahazi na wengine wengine wote tuna mifumo ya album tu nyimbo 6 napeleka. Lakini this time nitafanya pia na bonus track katika albamu hii kwa sababu kutakuwa na nyimbo moja hivi inapendwa sana. Hiyo nyimbo ni diss track. Yaani kija kutoka.
Umemdisi mzee
Yani yani hiyo inaitwa diss track. Elewa, yani kwamba Nimeimba, unajua huu mziki wetu
Mm.
yani sijui nisemeje. Yani hatuna ule ushirikiano wa vile, yani tuna majungu majungu, chuki, hatupendani.
Mhm. Mm.
Hata tukikutana pamoja bado tunaleteana chuki hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mziki ambao unatakiwa upambane mwenyewe na hali yako mzee.
Mm. Hamna tatizo.
Kwa hiyo diss track hiyo utakuja kueleza vizuri sana.
Basi tuachie mashabiki, nanyi ndio mtaosema kila kitu tunachoendelea nacho na vipi, lakini don't forget to like, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ambayo itakupeleka direct katika kila vipindi vya kila siku. Ndio. Tulikuwa na Abubakari Sudi au almaarufu kama Prince Amigo, naye atamaliza kwa kutufungia kwa kuimba ile nyimbo yake ambayo anaipenda sana, atufanyie mashamshamu yake ya pwani.
27 number.
Karibu bwana Prince.
Ngoja niwape kipande kidogo cha kwenye hii diss track.
Ndio.
Na hisi kidogo hii ndio itanogesha hapa kupitia Empire Lokoma.
Ndio.
Mimi kiboko viburi, kipaji endelevu, mfalme alo kweli, shababi mno udevu, nilisharogwa kwa visomo na uchawi asilia, na ni kinga ya kizaramo, mizimuni nimepewa. Mfalme wa burudani asiyenijua nani, wa bara na visiwani, mchekeni punguani. Mfalme wa burudani asiyenijua nani, wa bara na visiwani, mchekeni punguani. Babu Juha analia, analia, analia. Oya, Prince Amigo 27 namba Kiriku aka Kipaji Endelevu, mfalme wa burudani. Oya, so poa, the CEO from First Class Modern Taarab, naye ni Empire Lokoma. Bwana, usahau kusubscribe na kutufollow kwenye platform zote unazozijua. Oya, mimi nimemaliza kama hivi, so fanya kama hujasikia nilichokiimba. Mimi mnanitafutia matatizo hivi.
Yes, Alan George, stay tuned. Ciao.
Yeah, ba.